Haya, mama, ukiwa unamwaga binti yako usiku wa leo, inawezekana una machache unatamani kumwambia kabla hatujamleta huyo kijana ambaye anakupokea katika nguo hii ya malezi. Tafadhali zungumza kidogo na binti yako.
Haleluya. Clarice,
On the mic, MC Kato Kisha.
napenda tu kukukumbusha kwamba maisha unayoendea, maisha ya ndoa na maisha mazuri, sio maisha mabaya. Yanahitaji kanuni, yanahitaji aina fulani ya utaratibu, ambao utaratibu huu ni Mungu Mwenyezi aliuweka. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapaswa kukifahamu kwamba unaweza kusema nimeamua kuingia kwenye ndoa. Ni kweli umeamua, lakini maamuzi uliyoyafanya yanayomiliki ambaye ni Mungu Mwenyezi alianzisha taasisi hii ya ndoa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ndoa ni taasisi kama tunavyozifahamu taasisi mbalimbali chini ya jua, na taasisi hizo zinaendeshwa na utaratibu. Kwa hiyo ni wakati wako kujifunza utaratibu wa kuendesha aina ya taasisi hii. Usijifunze taratibu hizo kwenye mitandao au mahali pengine. Taratibu hizo zinatoka kwenye kitabu cha Mungu, yeye alianzisha taasisi hii. Kwa hiyo wakati wote tamani Mungu akufundishe namna ya kuenenda katika taasisi hii nzuri ambayo umeianza. Haleluya. Kwa hiyo nikutakie kila la heri katika maisha haya. Amen.
MC Kato Kisha baby.